Ni hafla iliyowaleta pamoja viongozi wa kisiasa, walimu, wazazi na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Enkare Ngiro iliyoko eneo bunge la Narok Kusini. Lengo kuu likiwa kuzindua rasmi madarasa manne yaliyojengwa na Hazina ya Kitaifa Ustawi wa Maeneo Bunge. Akizungumza katika hafla hiyo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu akisema kutokana na matokeo bora serikali yake imejenga maabara ya kisasa ili kuboresha hata zaidi viwango vya matokeo ya somo la sayansi.
Kodi ya kwanza ni ya kwamba hii shule ni wakati wa kwanza imefanya mtihani Kenya mzima. Hakuna shule kufanya mtihani mara ya kwanza na kukuwa number 1 katika sub county mzima. Pongezi sana watoto wangu.
Gavana Ntutu amesema serikali yake imetenga shilingi milioni 400 kama ruzuku ya kusaidia wanafunzi wa masomo ya sayansi, huku akiwahimiza wenyeji kupeleka watoto wao katika shule za kaunti ya Narok ili waweze kunufaika na ruzuku hiyo.
Tunapeleka pesa, juzi nimetoa bilioni 400, milioni 400 kupeana basari kwa kila ward. Na saa hizi kufika pahali tumefika ni pesa mingi ndio inaenda kwa kaunti zingine. Mimi nikiendelea kupeana pesa pande nyingine, na je hii kaunti nani ataenda kujenga hii kaunti? Si ni sisi? Basi sasa ujue mtoto wako akifanya standard 8 usipeleke pahali ingine, tafuta shule hapa local, tuweka hapa, tutalipia ya basari.
Mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Narok Rebecca Tonkei kwa upande wake ameahidi kuendelea kusaidia shule za kaunti ya Narok katika kuimarisha miundombinu ili kutoa mazingira bora ya elimu kwa wanafunzi.
It's different being given an allocation of money na ni tofauti pia kufanya kazi nzuri kama hii. Madam Sela, pongezi sana kwa kujenga madarasa mazuri kama hii. Many principals wanapopewa pesa, Your Excellency Governor, unakuta kwamba pesa inapewa shule lakini hakuna kazi nzuri ambayo inafanywa enye watu wanaweza kuja kubainisha na kuona kusema kwamba kazi kweli imetendeka.
Immaculate Karimi, Undugu TV.